Guys, inashindikana venye kutaenda. Anaitwaje? Sky amekataa mama yao kufukuriwa, naye shosho yake anataka haraka iwezekanavyo hiyo mwili ifukuriwe na ifanywe postmortem. Guys, this is the case, guys. We kimeumana hadi masista na mabradha wa Betty pia wao wenyewe wanataka mwili ifukuriwe, na pia mabrothers na masista wa Betty wanataka pia mwili ifukuriwe kwa sababu hawaamini Tash. Tash inasemekana ya kwamba amekuwa akipiga Betty. So kuna uwezekano alimpiga akakuwa na internal bleeding ya kichwa. So ndo maana walienda, sijui kama ni kupaka walipaka madaktari ama ni nini kuliendelea, kwa sababu hata sisi wenyewe tumechanganyikiwa, na pia tunataka pia sisi tujue postmortem pia itasema aje, kwa sababu haiwezekani mtu kukufa na cancer within 2 weeks. Within 2 weeks. So guys, mama yake Betty aliweza kutumia ma DCI barua ya kufukua mwili wa Betty na akaweza kuambia since akifika Kenya watafanya postmortem wajue ni nini kiliua mtoto wake, kwa sababu pia yeye haamini ya kwamba mtoto wake alikufa juu ya leukemia. Hiyo ni kansa ya damu. So pia yeye mwenyewe anasema ya kwamba alijua hizi mambo time yenye mtoto wake ashakufa. Anataka kuhakikishiwa ilikuwa kansa ya damu, yes, na kama haikukuwa kansa ya damu aweze kujua ni nini kiliua mtoto wake. Sky wamekataa mwili ifukuliwe kwa sababu wanasema ya kwamba hiyo ni kama kutonesha kidonda ambacho kinapona. Wamesema ya kwamba wao hawataki baba yao Tash ikuje wakati ati anaweza shikwa kwa sababu wanampenda sana. Hawataki yani yeyote yule apate kupata shida, especially Tash kwa sababu wanakaaga na yeye na wanamjua. So yeye mwenyewe amesema ya kwamba yeye hataki mwili ifukuriwe kwa sababu hata ikifukuriwa na hata wajue ni nini ilimuua hatarudi uhai. So hiyo ni kama kutonesha kidonda ambacho kinaenda nini kupona. Wamekataa kabisa wakiwa na dani wao. Sky yeye mwenyewe anajua mwili ikifukuliwa itajulikana maybe ni Tash alimgonga akakuwa na hiyo internal bleeding. Na yeye mwenyewe hataki Tash ashikwe kwa sababu anampenda kama baba yake wa kumlea. Hataki kitu yoyote imtokee hata iwe aje. So guys, nyinyi wenyewe mnaona aje? Ni nani anakuwa ako right kwa hii mambo? Either afukuriwe ama akose, ni nani ako right? Mi naweza taka afukuriwe.